Kwanza ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa gemu ya leo. Imekuwa gemu si rahisi kama nilivyosema the other time tukiwa Kisumu. Timu za NSL sasa hakuna timu rahisi, na tulikuwa tunajua Luanda Villa walikuwa wameshinda game yao weekendi na walikuwa wanakuja na momentum ile ya kuwin game. So sisi tulikuwa tumepata sare, tulikuwa tunakuja nyumbani tunataka kupata pointi zote tatu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi zote tatu. Kwanza hizi mechi zote zina mpangilio yake tofauti. Tukicheza na kila timu iko na strategy yake tofauti. Nafikiria weekend tulikuwa ugenini, tulikuwa tunacheza na timu ambayo inashambulia kwa wingi, ndio maana tulicheza na watatu nyuma na watano tulikuwa tunajaza katikati ili wasipate nafasi za kucheza. Leo tulikuwa nyumbani tunataka kushambulia, maanake tunataka kushinda pointi zote tatu, so tulikuwa na washambuliaji wengi katika uwanja. Kipindi ya pili tumekuwa na mashambulizi mazuri kuliko kipindi ya kwanza. Nafikiria at least kipindi ya pili ilipata kiwanja kidogo imeanza kauka, manake mvua ilikuwa imenyesha asubuhi. So nafikiria kipindi ya pili imepata kiwanja inaweza chezeka vizuri, na pia substitutes zile tumeleta wameinua tempo ya game kidogo juu, so ndio maana tukapata hiyo bao. Kijana ambaye ameonyesha ana uwezo, ana talanta, na ilikuwa leo nilimwambia hata kabla wiki hii game siku ya leo ifike, nilikuwa nimemwambia lazima atapata nafasi ya kucheza, manake kwa kiwanja, kwa mazoezi ametuonesha ni kijana mdogo lakini ana hari ya kucheza. So sisi kama makocha pia lazima tumsaidie kukuza talanta yake, na mechi kama hizi unamuingiza, unampatia minutes kidogo, then ana grow kutoka hapo. Matayarisho ya Mofa tunaanza kesho, manake hatuna muda wa kupumzika. Game ni Jumapili na Mofa hatutacheza vile tumecheza game ya leo. Kutakuwa na mabadiliko bado, manake kila game ina strategy yake, na ya Mofa tayari tushaangalia video zao, tumeona vile wanacheza. Nafikiria tunawapangia vizuri, nafikiria tutapata matokeo mazuri kule Raila Odinga Stadium. Ningependa kushukuru sana mashabiki wa Soy United, ningependa kuwashukuru sana manake jambo kama hili si jambo rahisi, manake sikutarajia wanaweza kuja kwa wingi na ikiwa midweek kama hii. So ningependa kuwashukuru, ningependa kuwa appreciate sana na kuwaeleza kwamba timu ni yao, timu wanaipenda. Ile upendo wameonyesha leo wazidi kuonyesha timu kila siku, na wameona wakipea vijana motisha, vijana wanaongeza hari ya kutaka kufunga na kutaka kushinda game. So ningewashukuru sana mashabiki wetu na kuwaomba wasichoke kutusapoti, na sisi pia hatutawaangusha.